Ni wakati ambapo Bwana anatamani tufanye matengenezo. Maisha ya mwanadamu kila nyakati yamegubikwa na mabadiliko. Unajua, tunapozaliwa kila wakati tunakuwa na kupokea mabadiliko mbalimbali. Mabadiliko ni hitaji la kila mwanadamu. Tunazaliwa tukiwa watoto, tunakuwa vijana, tunaenda, tunakuwa watu wa makamu, tunaendelea, tunakuwa wazee, na mwisho unasikia ni mzee sana. Hawa ndio wazee tunaowategemea. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yamejawa na mabadiliko. Kila mahali tunatamani mabadiliko yatokee. Na ndio maana hata katika moja ya masomo haya ya ujazo na ubatizo wa Roho Mtakatifu katika siku hizi 40, ni tegemeo letu na ni tegemeo la kila mmoja ya kwamba asibaki kama alivyo. Mfululizo wa masomo haya jioni ya leo na masaa haya yanahitaji pia tupokee mabadiliko. Mabadiliko ni jambo la msingi sana katika maisha ya mwanadamu. Matengenezo kamili yanahitajika. Nasikiliza, kisha akamilishe furaha yangu kwa kuwa nami ni mmoja, wenye upendo mmoja kwa umoja katika roho na wa nia moja. Katika kitabu cha Wafilipi 2 fungu lile la pili, Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi 2 na fungu lile la pili, kisha ikamilishe furaha yangu kwa kuwa na nia moja, wenye upendo mmoja, kuwa mmoja katika roho na wa nia moja. Wakati umefika wa mageuzi ya kina kufanyika. Ukiona kanisa linakuja na mpango wa ujazo wa Roho Mtakatifu, ni kwa sababu linatamani ya kwamba tupokee mabadiliko, tusibaki kama tulivyo, tusiwe na dini ya mazoea, tusiwe na maisha ya mazoea. Ifike wakati tupokee mabadiliko. Matengenezo haya yanapoanza, Roho wa maombi atamchochea kila muumini na kuondoka katika kanisa. Roho Mtakatifu atakapojaa ataleta mabadiliko. Roho ya mafarakano na ugomvi haiwezi kuwepo kanisani, haiwezi kuwepo kwenye jamii, haiwezi kuwepo kwenye familia. Kwa nini? Familia imepokea Roho Mtakatifu, imepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lengo kubwa la haya masomo ya ujazo wa Roho Mtakatifu ni kutoka katika mazoea na kuja katika taswira na maisha mapya. Roho Mtakatifu anapopewa nafasi, roho wa mafarakano hawezi kuwepo. Roho Mtakatifu anapopewa nafasi, roho wa chuki hawezi kuwepo. Na ndio maana tunasema ya kwamba kama familia, kama wanandoa, kama jamii, kama kanisa litaomba ujazo wa Roho Mtakatifu, roho wa chuki hawezi kuwepo, roho wa mafarakano hawezi kuwepo. Ukiona mahali kuna jamii, kuna kanisa, kuna familia ambayo hakuna amani, kuna mvurugano, hakuna amani, kuna mivutano, hakuna amani, kuna mafarakano kila wakati, kuna upinzani wa hali ya juu, utambue ya kwamba mahali hapo Roho Mtakatifu hayupo. Maana mahali ambapo Roho Mtakatifu alipo panakuwa shwari, panakuwa na amani, panakuwa na furaha. Na ndio maana lazima tupokee mabadiliko haya. Mabadiliko haya yaanzie kwa kila mmoja, kwa mtu binafsi. Bila ujazo wa Roho Mtakatifu, roho wa mafarakano atakuwepo, atakuwepo kwenye familia. Na ndio maana tunaomba na tunasihi kila familia, kila mwanafamilia, mwanamke na mwanaume, watoto katika jamii tunayoishi, katika makanisa yetu, katika kazi, katika biashara, tuombe Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu atakapokuwepo atatoa ile chuki, atatoa yale mafarakano, atatoa roho ya ugomvi, atatoa roho ya mafarakano katikati yetu. Badala yake atajaa. Atakapojaa ataleta amani, ataleta furaha, ataleta ushindi. Roho Mtakatifu anapojaa, anapokuwepo katika maisha yetu, anatufanya tuwe na umoja kama Biblia inavyosema, anatufanya tunie mamoja, anatufanya tupange pamoja. Nataka nikuambie, tunapopanga pamoja, tunaponia mamoja, Roho Mtakatifu anakuwepo pale, na tunapofanikiwa basi jina la Bwana linatukuzwa. Kwa hiyo Uhitaji wa Roho Mtakatifu kama ambavyo tumesema katika masomo yaliyopita ni hitaji letu la muhimu kuliko kitu kingine chochote. Ataleta furaha, ataleta na amani. Lakini sikiliza nikuambie mpendwa mtazamaji, hakutakuwa na machafuko kwa sababu yeyote yatakuwa katika upatanifu na nia ya Roho Mtakatifu. Hapata kuwepo na mafarakano. Vizuizi vinavyotenganisha waumini na waumini vitavunjwa. Hakutakuwepo. Kuna nyakati fulani tunaishi makanisani, tunaishi kwenye jamii, tunaishi kwenye familia, tunaishi na majirani kulingana na tamaduni zetu. Nasema huyu sio wa kabila langu, huyu sio muumini mwenzangu. Hata kama ni muumini mwenzako, nasema huyu sio wa kabila lako. Roho Mtakatifu atakapokuwa pamoja nanyi, atavunja hizo kuta, atavunja hayo malumbano, atavunja, ataharibu kila kitu. Roho Mtakatifu atajenga daraja la kuwaunganisha. Hakutakuwepo na vizuizi vinavyotutenganisha kati ya muumini na muumini mwingine. Hakutakuwepo na vitu vinavyoweza kututenga. Hatuwezi kutengwa kulingana na makabila yetu. Roho Mtakatifu atakapokuja, hakutakuwa na Mjita, hakutakuwa na Mjaluo, hakutakuwa na Mpare, hakutakuwa na Msambaa, hakutakuwepo na hayo maneno. Kwa nini? Roho Mtakatifu atatufungamanisha kwa pamoja. Na ndio maana hapa Biblia inasema Bwana atashirikiana na watumishi wake katika kuunganisha kanisa lake, katika kuunganisha jamii, katika kuunganisha wanandoa. Bwana atashirikiana na watumishi wake. Mafundisho yatatolewa ya kuunganisha watu. Biblia haikutuacha gizani, kila wakati imeendelea kutuleta pamoja. Na ndio maana katika siku hizi 40 za maombi lazima tumuombe huyu Roho Mtakatifu ambaye aliwafunulia watumishi wake waandishi wa Biblia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akawapatia mafunuo, wakaandika maneno haya. Lengo kubwa ya yule yule Roho Mtakatifu aliyewafunulia watumishi wake na akatufunulie na sisi tuweze kuyaelewa haya mafundisho, ili mwisho wa yote kupitia mafundisho haya ujazo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu ukatokee katika familia zetu, ukatokee katika jamii tunazoziishi. Ninaposikia juu ya misiba ya kutisha ambayo juma baada ya juma inatukia, miujiza, mambo haya yanayomaanisha nini? Maafa ya kutisha zaidi yanafuatana kwa haraka. Kuna nyakati tunasikia vitu vya kutisha, watu wanakata tamaa, watu wanaishi maisha ya hofu, watu wengine wanajitoa maisha, wanajitoa uhai, wengine wanaamua kufa, wengine wanaamua kujiua. Ni kwa sababu maisha ya hapa duniani yamegubikwa na hofu na mashaka. Roho Mtakatifu atakapotuama katika maisha yetu, ile roho ya hofu inayoletwa na shetani haiwezi kukaa miongoni mwetu, haiwezi kukaa ndani yako. Unajua, roho wa hofu analetwa na shetani, roho wa wasiwasi analetwa na shetani, roho wa chuki analetwa na shetani, roho wa mafarakano analetwa na shetani. Kama tutatambua hili ndani ya hizi siku 40 za maombi ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, Bwana atafungua faili jipya katika maisha yetu. Hatutaendelea kugombana kulingana na makabila. Hatutaendelea kugombana kulingana na statasi zetu. Hatutaendelea kugombana kulingana na jinsia zetu, maana Roho Mtakatifu atatuleta kwa pamoja. Kama Biblia inavyosema, tutania pamoja, tutapanga pamoja, mafanikio yetu yatakuwa ya pamoja. Kwa nini katika majuma haya, katika siku hizi 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu, isiwe ni nia yako ya kwamba Bwana nisaidie, saidia familia yangu, nisaidie mimi, nisaidie familia yangu, saidia kanisa langu. Na utakapofanya hivyo, utaomba kwa ajili ya kanisa lako, ya kwamba kanisa lako lijazwe, lipatiwe ubatizo huu wa Roho Mtakatifu, lijazwe na Roho Mtakatifu. Maana sikiliza mpendwa mtazamaji, ukiamua kubadilika wewe, wote wanaokutazama wataona umebadilika. Na nikwambie jioni ya leo na masaa haya, hauwezi kubadilika peke yako mpaka Roho Mtakatifu atakapojaa katika maisha yako. Utapokea badiliko. Na haya mabadiliko hayataletwa kwa kujisukuma. Haya mabadiliko yataletwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana nakutia moyo jioni ya leo, Haijalishi wapi ulipoanguka, haijalishi umekuwa na migogoro mingapi, haijalishi umekuwa na malumbano na nani, haijalishi umekuwa na roho ya chuki kwa kiwango gani. Siku hizi 40 natamani Bwana akakutengeneze upya. Katika siku hizi 40 Bwana akakutane na wewe. Katika siku hizi 40 ukapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Katika siku hizi 40 Bwana akabadilisha familia yako. Katika siku hizi 40 Bwana akakubadilisha wewe. Haijalishi dunia inakuonaje, haijalishi marafiki zako wanakuonaje, lakini utakapokubali kumruhusu Roho Mtakatifu, utakaporuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu, hautabaki kama ulivyo. Yako mabadiliko makubwa yatatokea katika maisha yako, na jamii inayokutazama itaona ya kwamba Bwana amekubadilisha. Sikiliza nikuambie, watakapoyaona matendo yako mema, yale ya chuki yameacha, umekuwa na upendo, hawatakutukuza wala hawatamtukuza mwanadamu. Biblia inasema watakapoyaona matendo yako mema, wamtukuze Mungu wa mbinguni. Ina maana gani hii? Ikiwa utafanya mambo maovu, ikiwa utafanya mambo mabaya kwenye jamii, ikiwa utafanya mambo mabaya kwenye familia, ikiwa utafanya mambo mabaya kwenye kanisa, ikiwa utafanya mambo mabaya kwenye pale kazini, ikiwa utafanya mambo mabaya kwenye biashara, ina maana Mungu anatukanwa. Kwa nini Bwana asikubadilishe jioni ya leo? Kama Biblia inavyosema, watakapoyaona matendo yako mema, ambayo matendo mema hatuwezi kuyafanya peke yetu mpaka pale Roho Mtakatifu atakapotuongoza kuyatenda yale yaliyo mema. Yale matendo mema tutakapoyatenda, pale tutakapokubali Roho huyu Mtakatifu atubadilishe, watu wataona matendo mema katika maisha yetu. Wakiona matendo yetu mema, watamtukuza Mungu wa mbinguni. Bwana anatamani atukuzwe kupitia maisha yako. Bwana anatamani kutukuzwa kupitia wewe. Bwana anatamani atukuzwe kupitia ndoa yako. Bwana anatamani atukuzwe kupitia kanisa lako. Bwana anatamani atukuzwe kupitia maisha yetu. Mimi natamani niwe wa kwanza kupokea badiliko hili kwa kumkubali Roho Mtakatifu atuame katika maisha yangu, anibadilishe ili watu wanaponitazama wamuone Mungu wa mbinguni. Je, ndilo tamanio lako nawe jioni ya leo? Ndilo tamanio lako na wewe masaa haya? Mungu na akubariki. Bwana awe pamoja nawe. Kwa jina la Yesu, amina.